Naam, Merry Christmas and Happy New Year mtazamaji wa Outside Borders. Ni msimu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya, na kama unavyoona nyuma yangu kumepambwa, kunapendeza kabisa. Hapa ni downtown Seattle mtazamaji. Ukitembea all over the country, all over the city, all over the state, utakutana na mapambo na nakshi nakshi nzuri za namna hii kuashiria kwamba ni msimu wa Christmas na tuko tayari kusherekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama unavyoona ni msimu wa Christmas na watu wako so excited, miji iko so excited kusherekea Christmas kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wengi tunaweza tukawa hatufahamu vizuri Christmas ni nini. Christmas maana yake ni nini?
Christmas sio hivyo watu wanapiga kelele humu na mamiti sijui nini sijui zawadi. Bwana we, Christmas kwanza hilo jina halipo kwenye Biblia linaloitwa Christmas, halipo. Hata ukifungua kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo hutapata neno limeandikwa Christmas. Lakini neno lililopo kwenye Biblia ni Kristo, Mungu pamoja nasi. Hiyo ndiyo maana ya Christmas. Maana ya Christmas kwa njia rahisi, maneno matatu. Hata mtu akikwambia Christmas ni Mungu pamoja nasi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiyo alishuka kuwa pamoja na wanadamu.
Yes, simple and clear. Mungu pamoja nasi. Lakini sikukuu hizi za Christmas zimekuwa zikiwapa watu matumbo joto. Watu wamekuwa wakihangaika kutafuta chakula gani kizuri, zawadi gani nzuri, wapi nitapata miti ya kuweza kupamba nyumba yangu, kupamba sehemu kama hizi ili watu wa enjoy na kufurahi. Lakini je, kipi hasa cha msingi hapa? Kusherekea Christmas, kujihangaisha na vitu hivi au ni nini hasa? Pastor Lauden Kangele.
Vyote hivyo ni sawa sawa kibinadamu, lakini nataka nikwambie kabla ya hivyo vitu, kwanza hata anza na chenyewe, anza na Christ. Ndio maana inasema Christmas. Anza na Yesu kabla ya sherehe. Usikimbilie sherehe kabla ya kuwa na mwenye sherehe mwenyewe ambaye ndio original wa sherehe inayoitwa Christmas. Na watu wengine angalieni sana, wanaandika Xmass, eh? Wanapotoa X wanaweka Xmass, maana yake wanamtoa Yesu. Chunga sana. Kwa hiyo mtu anapokusalimia unakuta wengine wanaweka, hey, nakutakia heri ya Xmass. Hiyo sio, huyo hakutakii kiroho. Ni mambo ya mwili. Yesu haitwi X. Yesu ni Christ, ni Kristo.
Ni Pastor Lauden Kangele wa City of Glory Church International, anapatikana hapa hapa Seattle, Washington State. Kumekuwa na mkanganyiko, watu wakisema kwamba Yesu amezaliwa Januari, wengine wanasema Disemba, wengine wanasema hivi, wengine wanasherehekea Christmas, wengine wanasema nope, I'm not gonna celebrate Christmas simply because I don't know what I'm believing. I don't know what I'm celebrating. Wengine wanasema kwamba tunasherehekea, hatusherehekei kuzaliwa kwa Yesu, tunasherehekea miungu fulani hivi ambayo yani kuna story ambazo hazieleweki eleweki, lakini all in all, Pastor Kangele, are we allowed to celebrate Christmas? Should we continue to celebrate Christmas?
Hilo ni jambo dogo la tarehe mpaka mtu anaandika. Hiyo ni siku tu. Biblia inasema katika Wakolosai tusibishane kwa mambo ya muandamo wa mwezi, si ndio? Au siku Jumamosi au Jumapili. Bwana we, cha msingi ni kwamba una Yesu. Tunasherehekea kuzaliwa kwa Kristo Mwokozi wa ulimwengu. That's the main point. Sasa sidhani kama ni jambo baya. Yesu ilikuwa wakati wa baridi, wachungaji walikuwa wanawasha na moto, si ndio? Walikuwa makondeni wanasikia baridi. Nafikiri ilikuwa mwezi kwenye wa 12 kwa sababu kuna winter, si ndio? Au wewe uioni winter? Si mnaiona winter iko? Sasa kuna ubaya gani hata tukisema tarehe 2? Mimi ninauliza, hata tukisema tarehe 7 au hata 35 tukasema tu hivyo, kwani Yesu hakuzaliwa? Swala Yesu alizaliwa. Tusikae tunapoteza muda. Yesu alizaliwa. Whether we like it or not, alizaliwa. Sasa mambo ya 25, tarehe 2, tarehe 10, kama ni sahihi au sio sahihi, ilikuwa ni winter au summer, tusibodhiwe nayo. Yesu alizaliwa. Haleluya!
Mtazamaji, kipindi ni Outside Borders na tafadhali endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya Clarence Media kupata kujua mengi yanayoendelea ndani na nje ya mipaka yako. Pia unaweza kufuatilia katika mitandao yote ya kijamii ili uweze kupata information mbalimbali ndani ya kipindi hiki cha Outside Borders. Naam, hii ni baadhi tu ya jinsi vile Wamarekani wanavyosherehekea sherehe hizi za Christmas na mwaka mpya. Uko wapi? Niambie wewe hapo ulipo mnasherekeaje Christmas? Uko nchi gani? Uko Tanzania, uko Kenya, uko Uganda, uko Rwanda, uko nje ya Afrika, Marekani, uko Europe, Canada, wherever you are, drop your comment and tell me how do you celebrate at the Christmas. As you can see, this is how we do here in Seattle, Washington State. Till next time, it's me, Clarence John Msuka. Merry Christmas and Happy New Year.